Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kumzika kiongozi wetu, na nafikiri kesho Mheshimiwa Makamu wa Rais ataongea tena na taifa kwa ajili ya kueleza sasa zile taratibu na tarehe na namna ambavyo maziko na mazishi kwa ujumla wake ya kiongozi wetu mpendwa yatafanyika. Lakini leo tu labda kwa maana ya wananchi kujua, wasione serikali imekuwa kimya. Tumekuwa kwenye maandalizi hayo. Ni msiba mkubwa. Tumeondokewa na kiongozi mwenye maono, kiongozi mwana mapinduzi, kiongozi mzalendo. Kwa hiyo aina ya maziko ya kiongozi inahitaji sana maandalizi. Kwa sehemu kubwa leo kulikuwa na vikao vya maandalizi.
Labda Watanzania wamekuwa na simanzi toka kupata taarifa hizi. Kwa maana ya msemaji wa serikali, ni muda gani sasa ambao tunaweza tukasema makamu wa rais anaweza akalizungumzia hili ili wawe tayari kumsikiliza?
Kama nilivyosema, kumekuwa na vikao vingi leo. Kwa mfano, kumekuwa na kikao cha kamati tendaji ya makatibu wakuu, imechakata ratiba nzima. Lakini jioni leo kama ulivyosema, kwa mawaziri na makatibu wakuu wengine ambao hawaingii kwenye kamati ile tendaji, pia ratiba imeletwa na kimsingi imekamilika. Sasa kesho tutarajie wakati wowote kuanzia majira ya saa 3:30 asubuhi, Mheshimiwa Makamu wa Rais atatoa taarifa kwa umma na kwa taifa kuhusu ratiba na mtiririko mzima wa maziko. Lakini kiufupi ni kwamba shughuli zitaanzia Dar es Salaam kwa tarehe atakazozitaja kesho. Wananchi wa Dodoma, makao makuu ya nchi, pia watapata fursa ya kuaga. Wananchi wa Mwanza watapata fursa ya kuaga, na hatimaye ndani ya muda ambao atautaja kesho, kule Geita na Chato ambako ni nyumbani kwake atakakozikwa Mheshimiwa Rais, wananchi pia watapata fursa ya kwenda kuaga na maziko yatafanyika kwa tarehe ambazo kesho Mheshimiwa Makamu wa Rais atazitangaza.
Kama msemaji wa serikali, unawaambia nini sasa wale ambapo kwenye ile mikoa ambayo wako karibu na mikoa hii ambayo umeitaja kumsindikiza mzee wetu?
Kwenye ratiba ambayo itatolewa kesho, kama ni barabara, kama ni viwanja vitakavyotumika kuaga vitaelezwa, lakini tuwaombe wananchi wajiandae kumwaga kiongozi wao. Kama nilivyosema, alikuwa kiongozi mwana maono, alikuwa mwana mageuzi. Kwa hiyo tunaamini hata kama haitawezekana labda kwa mikoa yote kupewa nafasi ya kuaga, lakini wale watakaopata nafasi, iwe ni barabarani, iwe ni njiani, lakini hata ukibaki nyumbani, tuendelee kumwombea dua kiongozi wetu. Kwa hiyo tunaamini kwenye ratiba itakayotolewa kesho, kila mtu ataona namna gani anaweza kushiriki. Lakini moja ya uamuzi pia ambao serikali imefanya ni kwamba kutakuwa na madaftari au vitabu vya maombolezo nchi nzima, kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya chini kabisa. Kwa hizo taratibu zitatangazwa kesho, lakini watu watapata nafasi walau kwenda kuandika na kusema kitu kumwaga kiongozi wao.
Na labda nikuulize swali la mwisho ni kwamba kama msemaji, wewe ni msemaji sasa wa serikali, unawaambia nini Watanzania kuhusiana na msiba huu mkubwa ambao umetufika katika kipindi hiki kigumu sana?
Mimi nafikiri Watanzania wenyewe wamepata nafasi tangu jana usiku kueleza hisia zao. Sisi serikali tunachowaahidi na kuwaomba ni kwanza tuendelee kumwombea dua kiongozi wetu, tuendelee kuwa watulivu. Tumepoteza kiongozi ambaye nimemweleza ametimiza wajibu wake. Tunatamani na tungetamani tuendelee kuwa naye kwa kipindi kirefu zaidi, lakini Mwenyezi Mungu amemleta duniani na ametoa kiumbe chake. Kwa msimamo na serikali inachoomba wananchi ni kuendelea kutulia, tusijiingize kwenye vitendo vyovyote, tusipaniki, tusiwe na taharuki. Serikali inaendelea kuratibu kipindi hiki cha mpito, naamini tutavuka salama.
Asante sana. Asante sana. Na mtazamaji wa TBC popote pale unapotuangalia, alikuwa ni msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas akitueleza kile ambacho kimeendelea hapa katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Julius Nyerere hapa jijini Dar es Salaam baada ya kikao kazi ambacho kimehusisha mawaziri, manaibu waziri, makatibu wakuu na manaibu wa katibu wakuu. Sasa tujiunge na wenzetu ambao wao sasa wako kule Geita. Wao sasa watatuelezea nini hasa kinaendelea huko. Kumbuka tu ulikuwa nami naitwa Henry Mabumo, msimamizi wa matangazo haya Jane John, na mpiga picha ni Elia Stephen. Kwenu watu wa Geita ambao sasa mnaweza mkaendelea kutoka hapa tulipoishia.
Naam, asante sana Henry Mabumo. Na mtazamaji, anwani yetu kubwa hapa Geita Chato ni maombolezo ya Rais Daktari John Pombe Magufuli. Umeweza kumsikia msemaji wa serikali Dr. Hassan Abbas akisema kwamba Tanzania wawe watulivu, na hapo kesho taarifa rasmi kutoka kwa makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ataweza kuiweka bayana. Lakini hapa Chato Geita nipo na Samuel Bigambo, yeye ni mwenyekiti wa kamati ya wazee na nilikuwa nazungumza naye hapo awali, lakini swali langu la mwisho kwake mzee Bigambo, wewe ni umeona umetazama serikali zote za awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya tano ya Daktari John Pombe Magufuli, unawaambia nini vijana ambao wanataka wafike kama alipofika Rais Daktari John Pombe Magufuli, mambo aliyofanya makubwa, wanatakiwa muenzi vipi?
Mimi kweli kama ulivyosema, nimeona serikali ya kwanza kabisa hata ya mkoloni nimeiona, na ya awamu ya kwanza ya Mheshimiwa Mwalimu Nyerere, Mwinyi, Mkapa na Kikwete, hata hii ya sasa ya hayati John Pombe Magufuli. John Pombe Magufuli tulimtaka sisi wenyewe kuwa kwanza mbunge, hatimaye tukamtaka awe rais na akatutii. Sasa kama ulivyosema, kazi aliyoifanya John Pombe Magufuli, amefanya kazi kubwa sana katika kuendeleza nchi hii ya Tanzania. Kwanza kabisa kuileta kama Nyerere alivyokuwa ameacha mpango wa Dodoma, serikali kuhamia Dodoma, yeye kaleta hiyo. Lakini pia kubwa ambalo tumemshukuru sana ni kutuheshimu sisi wazee, mpaka akasema wazee kwanza, akatuundia tukaunda mabaraza ya wazee, na kila mara sasa unakokwenda mzee unaheshimiwa. Kwa hiyo tunawaasa wa vijana ambao ndio tunatazamia kuwa viongozi, nao waige mwenendo wa Rais hayati John Pombe Magufuli ili tusije tukajuta kule kuondokewa kwake, ingawa tutakuwa na majonzi, lakini kama watajitokeza kama vile sasa hivi tulikuwa tunamsema kwamba John Pombe Magufuli ni jembe kama Nyerere alivyokuwa. Kwa hiyo tunamwaomba vijana waige mtindo huo, wawe wanyenyekevu, wawe wachapakazi. Ndio hiyo tunaloomba.
Asante sana mzee Bigambo, nashukuru sana kwa kuwa na wewe usiku huu. Asante sana. Naam, huyo ni mzee Samuel Bigambo, ni asante sana mzee. Ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazee katika wilaya ya Chato. Na Enoch Bwigane na Vumilia Mwasha mlikuwa mnaongea na Profesa Martha Koro, moja kati ya wahadhiri waandamizi wakubwa kabisa katika masuala ya jinsia, na akaweka bayana kabisa kwamba Rais Daktari John Pombe Magufuli alikuwa ni kinara katika kutetea haki za wanyonge, haki za wafanyabiashara wadogo, hususan wanawake, kitu ambacho kitabaki katika historia kwamba ni kiongozi ambaye amefanya hilo kwa kiwango kikubwa sana, tunaweza tukasema 100%. Hivi sasa basi, kabla sijazungumza na nyinyi, ninaye hapa mama ambaye yeye anaweza akatuambia hili ni kwa namna gani yeye ameweza kumfahamu, lakini pia hili swala la jinsia, jinsi rais alivyokuwa analiweka bayana kwa pamoja. Jina lako?
Ninaitwa Antonia Daudi.
Antonia Daudi, hebu tuambie, bila shaka umeguswa na msiba huu, nikikutazama na tulikuwa tunaongea hapo awali, ulikuwa umeguswa sana.
Nimeguswa kwa asilimia kubwa sana. Kwanza tulivyopokea msiba huu tumepata majonzi makubwa sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu.